Maadhimisho ya pili ya kuwakumbuka wahasiriwa wa maandamano yaliyofanyika dhidi ya mswada wa kifedha mwaka 2024 yalikuwa na taswira tofauti katika sehemu tofauti humu nchini. Katika baadhi ya maeneo polisi waliwazuia waandamanaji kufika katikati mwa miji na katika maeneo mengine maandamano yalifanyika kwa amani na wakazi wa maeneo mengine wakiamua kusalia nyumbani huku shughuli za kibiashara zikiathirika pakubwa. Katika kaunti ya Mombasa, familia za waathiriwa wa maandamano hayo ya mwaka 2024 ziliandamana kwa amani zikitaka haki kutendewa wahasiriwa hao. Tulinakili mtazamaji yaliyojiri katika sehemu tofauti tofauti siku hii ya leo.
Tunapoendelea basi kujitoa kwetu kuwakumbuka, ombi letu ni kwamba hakika tudumishe amani.
Our word of pole to the families, relatives and friends of all the fallen compatriots and victims of their unlawful actions, including those who were maimed in the course of the events.
Protesting isn't bad, but you have to think about the way you do it, you know? So as Gen Z, I think we should do it peacefully instead of doing bad. You can't fight fire with fire, you know?
Wacha maandamano yakifanyika, fanyika maandamano ya amani. Usiguse biashara ya mtu, usiguse gari ya mtu.
Ningeomba hivi katika serikali waangalie uchumi ili watu wakaweze maisha ikaweze kurudi chini, kila kitu ikaweze kuwa salama.
We can't bury our head in sand and say that nothing happened on that day. Young people died, and that way we are commemorating.
Tumekuja kuangalia mali yetu na nashukuru sana juu serikali imetusaidia, security iko ya kutosha.
The place is peaceful, and we urge our people that they should come and do their businesses as usual.
We've seen very few businesses have been able to open. Entirely, we would say over 70% of businesses today are not opened.
Tumeweza kufanya kitu na amani na nimefurahia sana. Ingawaje hata hatujaweza kwenda kwa street kutembea, lakini hivi tu imetosha.
Tutapata magari yetu yakifanya biashara, watu wetu kwenye stage tutawapata wanafanya biashara kama kawaida. So kwetu hapa Kericho na hata county mkabara hapa hatuna maandamano.